Papi yuko hapa, lakini along with him yuko our very own mtoto fulani hivi, hadi mimi nimeshtuka kama kumbe mimi sio mrefu jamani.
Drimo? Oh, okay. Okay. Ah, wewe kumbe uko unajichukuliaga mrefu.
He? Mimi mrefu we.
Acha basi ya Alesa, mbona kweli?
Lakini taji ni la kwake. Yuko hapa pia our very own Miss jamani Grand, eh?
Okay.
We jamani.
It's a Granny 2026.
Yes.
Aya, karibu, karibuni, mconnect pamoja.
Kwa hiyo tuko vizuri sana, naamini wale wote ambao watakuwa wanaangalia kupitia YouTube watafurahi kitu ambacho watakiona, watafurahi vitu ambavyo watakuwa wanasikiliza.
Definitely.
Kwa hiyo jamani, karibuni sana. Hapa ni Crown, hapa ni nyumbani, hii ni The Throne. Mko poa?
Tuko poa.
Uko vizuri? Mama unakuwa waongeaji sana.
Ah, Miss Grand mbona kama si mbona kama anaongea hapana.
Watakuwa waongei sana. Hakuna kupiga makelele.
Unatakiwa nichangamshe bwana. Wewe unajuaje?
Akuchangamshe tena.
Of course ni pate vibe miss.
Ai, basi itabidi aanze kupata vibe kutoka kwa DRIMO.
Ah.
DRIMO aweze kumpa vibe ili aweze kutuelezea na kutuambia.
That's kizuri.
Si ndio sasa inaumia.
Wewe usikii jina tu.
Eti.
DRIMO Papi.
Alafu baada ya kujua papi kidogo nimpigie mwanangu Emedi nimwambie papi, una mwanao huku.
Age mananasi umepata pachako.
Mi papi de, mi papi de.
Una mwanao huku au ndo kaondoka?
Wewe ni Papi.
Mi ni papi de.
Ah, papi de.
Papi.
Papi de, unakumbuka?
Papi de.
Wewe papi de unakumbuka? Kwenye My Everything ya Alikiba we papi de.
Papi.
So Alikiba unasemaje pale?
Eh? Eh.
Pop.
Alikiba nadhani ameacha kuisema sasa hivi, lakini ile ni pop it up.
Okay.
Unajua ile?
Pop it up. Yani maana we pop it up.
Yeah, so ile slang, so unajua tena mfalme Alikiba pop it up. So inasikika kama pop it up. Na ile story yake ni kwamba kwa mujibu wa AT,
Umenichekesha sana hizi slang.
Yeah.
AT rafiki yake sana Ali muda mrefu. So ile aliipata baada ya kufanya ile ngoma na Arakel.
Kwenye 18.
Exactly. So kwenye 18 ile alipewa, unaambiwa na yeah, Arakel ndo alimpa ile kwamba man you're popping it up, yani noma wewe mbaya.
Hands across the world.
Kwa ndo akaanza kuitumia ile pop it up, pop it up, unajua zile.
Ah.
Leo tuko na DRIMO Papi.
80.
Hatari.
Yeah.
Thank you.
DRIMO pop it up.
Yeah.
Yuko basi nikahisi basi jina litakuwa liko pronounce vibaya kwa sababu nimepita kwenye account yake Instagram. He is dripping, yani wearing good, yani kila kitu yuko vizuri.
Dripping every day.
Sasa jamani, hii itakuwa ni drip papi odd, lakini ume clear vizuri sana. Hongera sana. Karibu sana.
Thank you.
Ninaamini huu uwanja ambao umeuchagua kuja nao ama kuingia una enjoy.
Yeah. Wa nyumbani kabisa.
Atmosphere unaiona vipi ya kuimba, atmosphere kwenye kurekodi, kutengeneza nyimbo? Umekuja wakati huu.
I feel amazing.
Hebu niambie ni vipi?
I feel amazing. Cha kwanza, the atmosphere is great.
Yeah.
The fans are amazing. I love them as much as they love me, you know? Yeah. I'm ready.
Yuko so excited na perform. Safi sana. Kitu gani ambacho fans wako wanapenda kutoka kwako?
Sorry?
Kitu gani ambacho fans wako wanapenda kutoka kwako?
Cha kwanza, my fans, they love my look. Wanapenda ninavyo dress. Sana mimi, nimedrip, nanukia vizuri.
Jamani, chunga.
Sauti yangu pia.
Okay.
Yeah, ni vitu ambavyo mashabiki zangu wanavipenda sana. Lakini watoto wanapenda, wanasema wanapenda sauti yangu, so I don't know.
Watoto.
Ogopa watoto hapo.
Watoto. Naomba kupata schedule kwa maana ya timetable yako ya starting ume wake up mpaka inafika muda unakwenda kulala.
Yeah, so DRIMO ni kuachana na music. DRIMO is a businessman.
Okay.
So in the morning when I wake up, I have some na errands zangu ambazo nakimbiza, mishe za kuingiza kipato kidogo. Mpaka saa 3 nakuwa nimemaliza. Kirudi hapo, narudi nyumbani, nitakula breakfast kidogo, nitashika padi yangu, nitacheza PlayStation kidogo. Then ikifika mida ya saa 5 nitaingia gym, I will work out, tarudi nyumbani, nitakula lunch, tarudi tena nitacheza PlayStation kidogo. Then ikifika saa 9:30 nitaenda tena kwenye errand zangu, nitakimbiza hapo hadi saa 11. Nikirudi hapo kwenye saa 11 sana kuwa free na mimi mwenyewe, okay, what can I do? I go to the studio or I get some family time, get time to chill with my friends, you know?
Yeah.
Yeah, but mostly kuji develop like my personal growth. Yeah.
Safi. Anapendeza.
Hivi leo umeangalia kwenye page yako ya Instagram kwenye watu ambao wamekuDM?
Yeah.
Ipi imekushangaza?
Na mimi nilikuwa nakuja gani ipi ambayo imekustaajabisha kwa yani ndio ameni DM lakini
Yaani wewe umeshindwa kujikaza.
Message text ipi imekuchanganya?
Ngoja nijiangalie, sije kuta
Ah,
nimeshajidiamisha kwa DRIMO Papi.
ushajidiamisha. Ipi text ipi imekustaajabisha? Kuna huyu mbona kama hujakaza sana? Nati ilikuwa kidogo tu bolt tunafunga.
Nisiwe muongo.
Mimi sipitiagi sana DM zangu.
Au chungulii?
Kwa leo honestly nimekuwa busy since morning.
Ah, okay. Kwa leo.
Kwa leo actually sijaangalia DM zangu.
Okay.
Okay.
Mimi unajua social media ina pande mbili, ina hasi na chanya.
Yeah.
Kwa hiyo yani sipendagi sana kufuatilia comments au DMs, maybe watu wanavyo react kwa kitu mimi ninachokifanya, kwa sababu mimi ni mtu ambaye niko vulnerable.
Yeah.
Yeah, so wherever someone can say, yani inaweza ikaleta impact kwa namna fulani kwenye maisha yangu. Kwa hiyo najaribu sana kujizuia kuziepusha zile negative impacts, kuziona au kuzipa nafasi, kuzipa airtime kwenye maisha
Oh yeah.
Oh yeah.
yangu. Yeah.
Safi. Lily, umekutana vipi na huyu DRIMO PAPI? Mmekutana vipi? Kwa sababu nimepitia page baada ya Tony kunieleza nikasema okay, ngoja niwaangalie hawa watu, lakini nimekuona safari nyingi ukiwa na DRIMO PAPI. So nataka nifahamu nyie mmekutana vipi na mmewezaje urembo, muziki kuweza kukutana hapo katikati?
Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutufanya sisi kuwa pamoja.
Okay.
Kwanza tumekutana vipi? Kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Zuri Mweusi.
Okay.
Yeah, that time nimekaa na Zuri akawa anaongea naye video call. Akanambia DRIMO PAPI ni rafiki yangu, he's a good guy. Akawa anamuongelea kwenye part ya biashara and everything.
Yeah.
So mimi pia ni mtu ambaye napenda sana biashara na vitu vyangu vingi huwa nafanya, lakini nashindwa kupata mtu ambaye anaweza akawa na ideas kama nilizonazo mimi. So the guy akaingia kwenye, akamwambia Zuri, uko na nani? Zuri akamwambia, ah, niko na Princess. Can you say hi? Nikaibuka kwenye call, nikasema hi. After 2 weeks tena Zuri tena kaja kwangu, akampigia tena simu.
Okay, ah, zuri.
Huyo Zuri mwenyewe unamjua? Mtu muona?
Tuendelee Lili.
Yeah, so
Na mimi namjua. Mbona tu unaniangalia sana?
Nakusikia Lili, nakusikia.
My brother.
okay, Zuri tena akampigia, "Papi, hello, where are you? Niko na Princess tena leo tena." Papi akasema, "Oh, say hi to Princess."
Connection inatafutwa.
Yeah, can I say hi again?
Mdo.
Basi mimi nikamwambia tena hi, akasema, "Let me take your number."
Okay.
Papi akachukua namba yangu. Akakaa kama one week hajanitafuta, japokuwa alichukua namba yangu.
Uko na vipi?
Ulikuwa uwazi, mbona namba imechukuliwa na sitafutwe?
Namba ya nini sasa?
No, kuna siku Zuri alikuja nikamuuliza, "Hey, how about you? Yani vipi kuhusu rafiki yako?"
Sasa mbona ni cheki?
Akasema
Wewe na kusonta.
basi that day nilikuwa in short, nilikuwa na stress zangu za kazi kwa sababu like, nilikuwa busy sana.
Hapo ndo patamu.
Yeah.
No, nilikuwa busy sana. Hiyo siku nakumbuka nilikuwa somewhere, nikashangaa tu mtu kanitumia message, "Hello, it's DRIMO PAPI, Zuri friend."
It's papi.
Papi.
Basi hiyo message lakini niliona baada, kwa sababu alipotuma vile sikumjibu.
Okay.
Ikapita kama like 30 minutes, akanipigia. Akaniambia, "Hi, it's DRIMO PAPI." Nikamwambia, "Who?" Akanambia, "Unifahamu?" Kakata simu. Alikuwa na sijui kapata hasira like kwa nini unijui hivyo. Nikarudi kwenye simu ndo nikasoma messages, akasema Zuri friend.
Acha.
Ah, nikasema oh, nikampigia mambo.
Oh yeah.
Basi tukaanza kupiga story, lakini kitu kilichotuweka karibu sana ni biashara, kwa sababu biashara ambayo mimi nilikuwa naifanya na ndio biashara ambayo yeye alikuwa anaifanya.
Okay, biashara gani hiyo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ya nguo.
Tony. Bwana Princess, niambie biashara gani?
Okay, sisi tunachukua apartment.
Okay.
As mimi nilikuwa nachukua apartment na nachukua apartment labda ikiwa empty, then naenda natengeneza inakuwa nzuri, napangisha Wachina. That is my business that time.
Safi.
Na una decorate na nini?
Interior design fulani hivi.
Yeah, even kama ni house, kama ni upco, ni kama Airbnb, lakini sometimes nakodisha tu kama house.
Okay. Okay.
Yeah, so nilipokutana na Drimo, kumbe Drimo alishafanya hiyo biashara like muda mrefu na anaifahamu zaidi na ana wateja. Unajua, so ilikuwa ni rahisi sisi kuwa karibu ya na kuanza kufanya biashara na kuwekeana like kama contract kwamba tufanye hivi na hivi na hivi.
Kuconnect.
Na kilichonivutia zaidi si mtu ambaye anapenda hela ndogo kwamba afanye biashara apate 20,000, 30,000. Yani yeah, na mimi pia ni mtu wa hivyo hivyo, sitaki nifanye biashara nipate 30,000, 50,000.
Ana aim for
Nikifunga biashara yangu milioni 10, milioni 5, milioni 2, yani ianzie milioni na kuendelea.
clock it.
So chemistry yetu ikawa nzuri sana mpaka sasa hivi.
Ha?
Kuna hili swali msikilizaji anasema kuna A na B. A Hivi hata nyie wadada, mwanaume akichukua namba afu akipitisha muda kama hivyo siku mbili, wiki hadi wiki mbili, kuna namna mna feel some type of way like, man, kwani amechukua hii namba afu haifanyi chochote au nida?
Oh, of course.
Na kusonta wewe.
Sometimes it happen. Unajua kuna muda mwanamke anakaa hana hata mtu wa kumwambia hi.
Oh.
It depends na kazi ambayo unafanya na yeah.
Inatokeaga kumbe.
Kwa mfano mimi nilikuwa niko sehemu ambayo nilikuwa na Wachina tu. Naamka asubuhi kazini, nalala, yani naamka asubuhi kazini, yani like 6 months. Yani sijai hata toka out nikafanya chochote, unakuwa bored, unajua.
No.
You miss like somebody calling you hi, mkapiga story. So since nilivyoongea naye I was like, oh yes, not is the one. Like mtu akupigia story, like akupigia simu mpige story. Hivyo easy like that.
Easily.
Eh?
B linasema, kwa hiyo mnawezaje kutofautisha sasa biashara, kazi na mahusiano? Yani how do you guys handle it?
Kwani wana mahusiano?
Kuna mahusiano?
Okay.
Yani mahusiano yenu ya kibiashara, kazi na nini,
Sisi umeongea vitu vitatu.
Hebu rudie tena, please. For my sake, please.
Yeah.
Wanawezaje kutofautisha?
wanawezaje kutofautisha kazi, biashara, career na mahusiano yao, yani ili visiweze?
Vitu vinne.
Dream anijibie hapo. Yes. Kwa sababu yeye ndio ambaye alitumiwa namba. So yeye anajua jinsi ya kucontrol hivyo vitu vyote. Karibu baba.
Juma kwa swali lake, lakini jibu hilo kwanza mjibie afu utajibu lako.
Dream, tafadhali naomba tujibu.
Cha kwanza, all right. I'm single and ready to mingle and I'm a businessman, kwa hiyo hakuna mahusiano yangu yoyote ambayo yananizuia mimi kufanya kazi na Miss Grand Dar es Salaam.
Oh.
Yeah.
Okay. Sawa.
So miss, are you single?
And ready to mingle.
Kwa sababu muda anakaa na Wachina tu au China shajipata kitambo.
So unataka kujua kama yuko single tu au single and ready to mingle?
I want to know that.
Although I don't know, unajua like couple
Hapo.
Like couple weeks, okay.
weeks back, kwenye mashindano, yani wakati anaenda kushindana, kuna picha ambazo tulikuwa nimezipost. Watu walizipokea kitofauti, wakajua kwamba nimeoa na nini, nimemuoa Princess Lina, lakini it's not true.
Kwa nini mposti picha kama hizo?
Bado mjaoana.
No. Mimi actually ni project ambayo we were working on na I think maybe kama baada ya wiki 3 4 hivi
Bado hamjaoana. Okay.
Yeah.
itakuwa imetoka. Tulikuwa tuna shoot a music video. Kwa sasa katika zile shots fulani hivi nikawa nimemvalisha mtoto pete, kwa hiyo kila mtu akasema, "Dream, hongera, hongera nyingi na nini."
Safi kabisa.
But yeah, au labda tunapendezeana
Mechukua miss na nini?
No, sashi ina maana gani kwako?
ni.
Umekuja nayo hapa leo, hongera sana. Nataka uniambie kwenye maisha yako ya urembo binafsi, lakini unaangalia nini mbele juu ya sashi yako?
Sorry, ulikuwa unayatupa kidogo.
Alikuwa anatupa?
Huyu yeye.
Yeye ndio alikuwa anatupa.
Wewe ulikuwa uko vizuri, yeye.
Inamaanisha nini?
Okay, this sash inamaanisha kwanza ni sash ambayo ni ukisoma jina kwanza ni inaelezea Miss Grand Dar es Salaam.
Yeah.
Yeah.
Pick to the mic kidogo. Hapo.
Yeah, Miss Grand Dar es Salaam ni sash ambayo inanitambulisha mimi kama ni Miss Grand Dar es Salaam.
Okay. Okay.
Yeah.
Ina faida zozote?
Yes, ina faida.
Hebu nielezee maana.
Kwa sababu okay, kulikuwa kuna mashindano pale The Superdome yalifanyika ya warembo kama 50, yeah.
Yeah. Nimeyaona.
So walichagua warembo 25 kuwakilisha mikoa tofauti tofauti, lakini mimi nimebahatika kupewa Miss Dar es Salaam.
Safi.
Faida yake ni kwamba mwezi wa 8 tutaenda kufanya tena mashindano mengine ambao watachukuliwa wasichana 9 tu kwenda kuwa, yeah, atafanyika hapa hapa.
Dar es Salaam hapa hapa au tutasafiri? Okay.
Yeah. So watachukua wasichana 9 kati ya wasichana 25 kwenda kuwakilisha Tanzania huko nje. Atapatikana ndo Miss Grand Tanzania 2026, atapatikana Miss Africa, Miss Tourism na Miss zingine nyingi tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii hapa wewe haikuzuii kushiriki Miss Tanzania au Miss ile Miss nini ambayo tulikuwa nayo jamani juzi hapa? Miss World Tanzania haikuzuii au tayari Miss Grand basi?
Inanizuia kwa sababu tayari nina taji na nikishashinda, nikishakuwa kama Miss Africa itakuwa ni ngumu tena.
Yeah.
Sijajua kama ni, but kama nimeshapata taji ambalo nilikuwa nalihitaji, siwezi kwenda kushiriki tena taji jingine kwenye Miss nyingine.
Yeah. Okay.
Mimi hapo angenisaidia. Kuna vitu, kuna wanangu pia wengine tuko zetu maeneo ya Mbagala na nini hatuelewi. Miss Grand Miss Africa, Miss wanakuwa wana ndo nini?
Ndo nini?
Au vipi?
Nini?
Grand nini? Yaani ndo
Grand finale.
Kwa sababu kwanza Miss Grand walitufokea, watu walikuja na mavitu yani like
acha bwana.
Mimi ndo nataka nimuulize aliingiaje?
wow.
Maana kuna watu walikuwa wanaingia hivi.
Sasa nisaidie hiyo Miss Grand ni nini?
Okay, kwanza
Yeah.
Miss hizi Miss nini ni nini?
Miss Grand ni Miss ambayo ndani yake ina matawi mengi ambayo yanatoka huko nje.
Okay. Sasa.
Lakini wanatafuta kwanza mtu mwenyewe ambaye anashikilia like owner kama Miss Grand Tanzania. Huyo Miss Grand Tanzania anakuwa na matawi yake chini ambao ndo kama hiyo Miss Africa Tanzania, Miss Cosmo Tanzania, lakini hiyo Miss Cosmo haiko Tanzania. Mashindano yake yanafanyikia huko nje ambapo kuna nchi mbalimbali ambazo wanashirikiana kushindana, ambao na Tanzania inakuwa na mwakilishi wake.
Okay.
Yeah.
Kitu ambacho amekiuliza Traveler, Miss Grand. Unaona kama vile Miss, huyu ni Miss Tanzania bwana. Ameangaliwa Haiti, akili yake, uwezo wake wa kujibu sijui maswali, amekuwa sijui ni ambassador wa kitu fulani, amefanya sijui vitu gani.
Namna hiyo.
Sasa nataka kujua Miss Grand wao lengo lao ni kitu gani, kwa sababu naona kama vile ni mpya ambayo imekuja alafu inafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo wakataka kufahamu huyu Miss Grand yeye wao wanadili na vitu gani, au huyu yani yuko juu ikoje huyu?
Anapatikanaje?
Okay, kwanza Miss Grand inabidi uchangamke, kwa sababu Miss
Wacha we.
Ndio maana zile tashtiti.
Grand wanapenda Miss Grand wanapenda mashengesha yani.
Namna hiyo.
Namna hiyo.
Tayari.
Okay.
Yeah, ndio maana ulikuwa unaona zile arrives watu wanakuja sijui kaja kama Beyonce, sijui kaja kama nani, yani
Kama Met Gala fulani.
Creativity fulani hivi.
yeah, kama Miss, yes, hiyo ndio Miss Grand.
Okay.
Yeah, na Miss Grand ni tofauti na Miss zingine zote zile kama Miss World, kama Miss nini.
Basi.
No.
Yeah, huo ndio tofauti wake.
Una nini? Akili yako imechangamka.
Hapo kwenye na kwenye akili kuchangamka hapo.
Umechangamka bana.
Hapo.
Ndio mwanetu Dream alipotisha. Kaona huu Miss Grand Grand wanahitaji vitu fulani usharp na nini, kaona no. Nataka nione usharp wake yeye.
Jana
Nachukua namba wiki simtafuti.
nilikwambiaje wewe? Nilikwambia kuna vitu lazima vikutane, visigongane.
Sio vigonga. Ila kuna vitu vikigongana, unajua Smirnoff.
Vinaitikia hata hivi vitu vinakutana, vina connect. Vikigongana tu tushaharibu. Ndio utaanza, oh, mimi nijua partner wangu, kumbe wanaume wote mbwa sijui na ndio vitu kama hivyo.
Imagine kaka. Drimo ni napitia biography ya Drimo. Drimo ni mwanafanya amezaliwa zake pale, amezaliwa Arusha. Amezaliwa kwenye familia fulani hivi dini sana, wamelelewa kwenye misingi mizuri. Drimo ameimba hadi kwaya, umenelewa, akiwa na age kama 13 hivi pale, akiwa mdogo kabisa.
Safi.
So ni mtu ambaye amelelewa kiroho, nikisema hivyo tutakuwa tunaelewana. Ila Dream Papi baada ya kulelewa kiroho kwa muda wote huo na familia yake, yeye ameona no, where is Papi Nation? Amekuja zake hapa na secular music, anafanya mambo yake. Familia labda wakati umeamua kuingia kwenye secular na nini, afu amekulia kwenye misingi hiyo, kuna namna iliwahi kuleta shida yoyote? Na sofa ilikuwaje rahisi kuweza kublend in kutoka kwenye mambo ya gospel nini nini hadi kwenye secular music?
Kwanza, gospel music ndo mlezi wangu mimi, ndo imegundua kipaji changu, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo mimi I respect, na mimi pia kuachana na mambo yote, yani kuimba secular music, but I'm a church boy, I go to church.
I like that.
Yeah.
Yeah.
Mimi namwamini Mungu, siamini hizi external powers zingine zozote. So I believe nikiwa na shida au nikiwa na nani yangu, napiga magoti, nasali, namuomba Mungu, Mungu ananijibu. Hivyo ndo nilivyolelewa, na ndo hiyo ndo katika hiyo misingi mimi ninayoendelea kuwa nayo, na hata maybe one day nikibarikiwa kuwa na familia yangu, hiyo ndo misingi ambayo nitawalea nayo, kwa sababu mimi pia nimelelewa hivyo.
Yeah. Tolea.
Yes, na kwa upande wa familia yangu mimi, my family support me honestly. Mimi nimelelewa na bibi yangu. My father alifariki nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo bibi yangu mimi ndo ameokoka. My mama is a Muslim. My mama mimi is my number one supporter, and I think she's listening to this right now.
Oh yeah.
Shout out mama, I love you.
Hongera sana. Bana Dream, ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Body.
Body. Na production iliyofanyika ni
Nimemshirikisha Kevin Cash.
oh, Kevin Cash.
Ameproduce Davi Soul, na imekuwa mixed and mastered by Liza Classic.
Oh, Liza mtu mbaya. Sasa nitaomba kitu kimoja wakati tunaenda kuitambulisha hii nyimbo tuanze kuicheza.
Yeah.
Huyu dada naona amevaa nani? Mlikuwa mnahitaji sema nani? Madam.
Yes, Tash.
Stash, then juu hapo nini?
It's crown.
Crown.
Hiyo juu crown ya kike lakini.
Ni crown. Yes.
Sasa wewe vaa hii ya kiume. Ili muwe sawa. Ndio fanya.
Au sio?
Toa hii, sogea. Yeah.
Yeah, man.
Sasa Yeah. Unaniambiaje?
Umeshaambiwa hivi namna ya kutofautisha mahusiano yao, kazi na biashara ni ngumu.
Yeah. I know. Mimi ninajua.
Kwa naomba
Nachotaka wa connect tu, nachotaka.
Sio.
Yeah, yani watakuwa hapo bana, tutambulishie nyimbo.
Yeah.
Tunakushukuru sana kwa time yako toka umekuja mpaka sasa hivi. Tunataka tukuone kama The Throne ukiwa mbali zaidi. Tunaamini mtu akipita
Yeah.
Mr.
hapa.
Grand Dar es Salaam.
Unaelewa bwana, tamani kuona uko mbali sana. Sisi kila Jumanne tunatoa fursa kwa vipaji vipya kuonekana na tunaamini vikionekana vikipita hapa ni mchongo.
Yeah. Yeah.
Ndio tumekupa crown kwa sababu wewe tayari mzee wangu yani verified.
Thank you.
Kwa haraka, kwa sekunde kadhaa, nini kinafuata baada ya ngoma dundo ile ambalo leo tunaenda kulisikiliza?
Yeah, kama nilivyosema kuna project ambayo nilikuwa na shoot, so nimeshoot na Miss Grand Dar es Salaam.
Oh yeah. Na mimi nimewa connect itakuwa kali sana.
Yeah. It's amazing. So we started shooting.
Oh yeah.
So kuna vipande vingine ambavyo tunamalizia kushoot na Billy Lens, kwa hiyo.
Kina mwezi.
Yeah.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.